Tarehe 6 mwezi Agosti ndiyo ilikuwa siku ya mwisho kwa familia moja katika eneo la Kariobangi South hapa jijini Nairobi kumwona binti yao ambayo kwa miezi 2 sasa hajulikani aliko. Monicah Atieno mwenye umri wa miaka 13 ametoweka na babake sasa anaelezea ripoti za kuandamwa na watu wasiojulikana. Gatete Njoroge na kina cha taarifa hiyo.
Tunakutana na Joseph Koko mtaani Kariobangi North. Koko anatuelekeza hadi katika makao yake yaliyoko ndani ya eneo hili la burudani. Ni chumba alichopewa na rafikie baada ya matukio ya tarehe 6 mwezi Agosti, siku ambayo alimpoteza bintiye Monicah Atieno mwenye umri wa miaka 13. Koko alikuwa amemwacha Monica katika duka la rafikie katikati mwa jiji na kuenda kushughulikia safari yao ya kuelekea Siaya.
Kurudi rafiki yangu nikakutana naye karibu na mlango, akaniambia mtoto wangu alinifuata. Sasa sikuelewa kwa sababu mtoto wangu hakuwa na shida yoyote. Nange nifuata kwa sababu nilimwambia naenda, ni mtoto anafuata instruction. Wale wanamjua najua ni mtoto anafuata instruction kabisa.
Tukio lililositisha safari yake sio tu ya kuelekea Siaya bali pia ya kurejea nyumbani kwake eneo la Mtongwe, kaunti ya Mombasa, ambako alikuwa akifanya kazi.
Nilipatwa na butwa kwa sababu mtoto wangu si mtoto wa kutembea. Tangu akuwe mtoto mdogo mpaka amekuwa mkubwa, mtoto wangu hajaitoka penye niko. Nilimeweza kumlea akiwa na miaka 2. Nilikuwa nafanya kazi Lonrho House, narudi jioni nambadilisha Pampers nikiishi Ngara.
Kinachomtia hofu zaidi Koko ni matukio yaliyoanza mwaka jana ambapo bintiye alidai kwamba kulikuwa na watu waliokuwa wakimfuata nyumbani na hata shuleni.
Nikaona kweli kulikuwa na vijana, si watu wakubwa, kama ni wengine ni vijana. Wakati anapopita wanaonyesha ishara kwa kuna kofia. Nikaona kiwa library kuna mtu alimfuata sana. Nikaenda nikam approach huyo mtu. Nikamuuliza kwa nini unafuata huyo mtoto? Akaniambia yeye alikuwa anamwangalia, hakuwa na shughuli na yeye. Nikasema labda ni vijana wanaangalia ni msichana, kwa sababu msichana yangu alikuwa mrefu. Nikasema labda ni wanataka mambo ya urafiki, mambo kama hayo.
Na tumetafuta mtoto tumekosa. Hata hii kitu imemdisorganize vibaya sana. Hata kazi ana, ndio tuliamua tuanze kitu vile corona ilikuwa imehit, tuanze kitu kidogo ili apate hata kitu ya kukula, apate nguvu ya kutafuta mtoto.
Ni kisa kilichoripotiwa katika kituo cha polisi cha Central ambapo uchunguzi bado unaendelea. Mkuu wa polisi wa Central Mark Wanjala akisema huenda tukio hili linahusu mzozo wa familia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.